Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Mwaminifu sana. Mambo vipi?
Uko poa?
Mungu ni mzuri kaka.
Kaka, umepoa sana mwanangu.
Thank you so much. I appreciate it.
Nafikiri upo pia kuiwakilisha bendera ya Tanzania kwa sababu Nigeria walipokuwa kule kwao kidogo walikuwa wanatuonesha kwamba wao ni wa Nigeria, lakini kwa staili hii kuna namna unahisi tutakuwa tushafunika tayari.
Well, sijui, to me fashion naichukulia tofauti kidogo. Unajua fashion ni wigo mpana and tangu tumesema tunakuja kwenye tukio kubwa la JP 2025 na mimi kama mwanamitindo nimeweza kufanya part yangu, I mean, kurepresent tu industry ya fashion. Yeah.
Sawa sawa. Kwa nini staili hii leo?
As we know, Jux ana EP mpya inaitwa A Day to Remember. What is A Day to Remember? Ni kitu ambacho kilichobeba kumbukizi. Tufanye au tujaribu kukaa kwenye maudhui au vitu ambavyo kimsingi vinaweka kumbukizi nzuri. So tangu limekuwa ni tukio kubwa sana kwenye maisha yake. Ameweza kuandika chapter mpya, ameenda kuwa a family guy now, sio tu msanii. So yeah, nimejaribu ku style this outfit just kwenda sambamba na namna ambavyo EP yake inasema Day to Remember, kitu ambacho kinaweza kaacha alama kwamba siku ya Jux fulani alivaa hivi, siku ya Jux Chris alikuwa na furaha, akajaribu kustyle, I mean, outfit yake kwa namna ya kitofauti ambayo haijawahi kuexist.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Hivi karibuni baada ya Chris kutrend baadhi ya habari zake, tukasema pengine tutakuwa tunakukosa kwenye baadhi ya matukio kama haya.
Yeah.
Sijajua ni ufamilia zaidi au haya mambo yatakuwa ni endelevu kama kawaida.
Ukweli nipo na tumepishana tu ratiba, ratiba zimekuwa nyingi na tumefanya vitu vingi kama vijana. Kuna ulimwengu mpya ambao nimeweza kuingia. Tumekuwa watu wa kiroho sana, tumeingia rasmi kwenye ministry, so tunajaribu kubalance.
Sure.
Unajua sisi ni wasanii, hatuwezi kuacha kabisa activities au shughuli zote ambazo zinazohusiana na entertainment, lazima tushirikiane nazo, lakini God has to come first. Ndio maana nimejaribu tu kubalance muda wangu sometimes ninapokuwa nahitajika kwenye matukio kama haya ambayo yanajumuisha socialites, potential watu wote maarufu, celebrities, yeah. Tunaweza kushiriki lakini sio sana tulivyokuwa tukifanya kama zamani.
Sawa sawa.
Yeah.
Chris Mziwanda ana mke sasa hivi. Kwa nini naye ana influencer kubwa hakuamua kufanya shughuli yake kama hivi ambavyo alifanya Jux labda na wasanii wengine?
Come again?
Kwa nini Chris naye ana influencer kubwa, washikaji zake wengi sana wana uwezo wa kufanya tukio kama hili likasimamisha mji, lakini lako linaonekana kama lilipita tu kimya.
Yeah.
Kwa nini hukuamua kufanya mifumo hii na ni celebrity wewe?
Mi binafsi ninapenda privacy. Privacy is my life. Privacy is everything, my brother. So wanadamu au ulimwengu wa sasa, wanadamu wengi wamekuwa na vitu vingi sana vya husda.
Sure.
Watu wamekuwa na macho ambayo sio mazuri, unajua, wamekuwa na manuio mabaya kwenye safari za watu. So nimeacha huo mwenendo wa kupublish na kuexpose maisha yangu personal kwenye social networks, lakini yeah, I'm good, I'm well, I'm fit, I'm confident. Yani everything is okay, my brother. Kwenye ulimwengu wa Yesu kuna kila kitu wazee.
Sawa sawa sawa.
Kuna maisha mapya unapokuwa na roho ndani yako. So I'm happy we're here, JP 2025.
Sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Watu wanakufurahia sana mabadiliko yako, na wakati wengine wameendelea kufurahia mahusiano, wengine wanaendelea kuonesha mahusiano yao ni magumu sana.
Yeah.
Mfano msanii mwenzenu au mtu mwenzenu kwenye industry Harmonize anaonekana kidogo anateseka, mixa kuchoma maua na nini. Nyinyi wenye furaha mna lipi la kuwashauri hawa ambao hawana furaha na kuteswa na mapenzi?
One thing watu wasichokijua, mapenzi ni hisia tamu sana ambazo sometimes zinaweza zikachosha, Some changes zinaweza zikakufurahisha, lakini hatuchoki kuzifeel. You get it? So kama unahisi kuna kitu kinakupa furaha, keep it private. Ndo ile nilokuambia awali hoja yangu kwamba kuna husda, kuna macho ambayo sio mazuri, na kama kitu kinakufurahisha kwa nini unakiexpose?
Sure.
Be quiet, kaa tu kimya, fanya mambo yako kwa utulivu, na siku zote utulivu ndo everything, my brother.
Sawa sawa.
So yeah, ni utulivu tu, misingi ni utulivu mkubwa.
Si ndio? Sawa sawa. Chochote cha siku ya leo, Chris?
Yeah. Bwana, shughuli ndo kama hivi zimeanza. This is your favorite namba moja stylish model influencer Chris Mziwanda.